Tunapokuja katika mali ya haramu, hakuna senti ambazo ni haramu. Kitu kinacholeta mali, senti, nyumba, nguo iwe ni haramu ni njia uliyoipatia ile nguo, muamala na kazi uliyoifanya ambayo Mwenyezi Mungu haikubali. Itakapofika sasa kwamba mali yote ni haramu, ulama katika bahthi ilionao hapa yenye kurasa zaidi ya 30, katika wanavyuoni yumo Dr. Yusuf Qaradawi na wengineo na wengineo na wengineo, wakatoa fatwa kwamba mali yale yatolewe sadaka kwa maslaha, kwa masalihi ama, kwa maslaha ya wote. Kwa sababu katika Uislamu tukisema kwamba mali yale majumba ya haramu tuyavunje, zile akaunti tuziwache, hatutaki tena, magari yale tuyachome, mfano, Uislamu umelikataza hilo. Mtume amekataza. Kuna mambo matatu ameyakataza. Moja katika hayo, wa idhaatul mali, na kuyapoteza mali kiholela. Tatizo haliko katika nyumba, tatizo liko katika upataji wa nyumba. Tatizo haliko kwenye senti zilizoko kwenye akaunti, tatizo liko katika njia aliyopatia pesa mpaka zikawa kwenye akaunti.